Sijawahi kunena mahali pengine, mahali penye nilikuwa ni wakati tumekuwa na semina yetu ya wamama, na kutoka hapo nikaambia Mungu, haijalishi, lazima injili itaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Sitawachosha, shuhuda imekata katika tu, lakini ni mrefu, ni mrefu, lakini wacha tufike hapo kwa ajili ya masaa. PH ikifika saa fulani watu wanaanza kuyumbayumba kwa sababu wanaona saa imekuwa. Lakini nataka kusema ya kwamba nilikuwa kule Nairobi, msichana wangu ananipeleka kanisa ambayo wanakaa, wanatoka ndani saa 10. Na imagine wameingia saa 3, service zimekuwa hapa mpaka saa 6, alafu saa 10 wanatoka. Na hawa ni wafanyakazi, watu ambaye hawana shughuli, lakini upendwa, wanakaa wanatulia. Unapoambiwa huyo mtu ni accountant mahali, huyo mtu ni boss mahali, huwezi kuamini. Ikifika ni saa ya kuchezea Mungu, wapendwa, wacha mchezo, wacha ungwana. Hii ungwana hakuna, wacha ungwana. Niliona kule wazee na matumbo kubwa, mzee anaanguka chini anapiringika, unasema na huyu ataanguka, mzee anaruka, unasema na huyu naye atakuwaje? Huku mpaka waanze kusema ah, na huyu hayuko vizuri, lakini amefurahi, ako nyumbani mwa Baba, anarukaruka, anasifu Mungu, anadance. Kuna dansi wapendwa, wacha nikwambie, watu wanacheza, yaani mtu anajiwachilia na ni mtu mkubwa sana. Sasa sisi ni wakina nani? Sisi ni nani? Huwa naambia Mungu, mimi ni nani? Mimi ni nani? Yaani watu ni kusifu, ni kusifu, na wanaendelea kusifu, na wakati wanasifu ungwana kando. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia kwa nyumba ya Baba, jua ya kwamba ubaba wako umewacha wapi? Nyumbani. Umama wako umewacha wapi? Nyumbani. Kio yako ya kazi umewacha huko ofisi. Hapa ni ofisi ya Kristo. Hapa ni mahali ambapo Baba anataka kukufungua, Baba anataka kuachilia, Baba anataka kutenda jambo jipya ndani ya maisha yako, na atafanya kama umetuachilia. Uwe huru, naye atatenda, maana yeye ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ni mwaminifu. Mungu anakuangalia, anakuchunguza. Wewe unataka kusema nani ataniona? Basi ataniona, nani ataniona? Mtoto wangu ataniona, nitaruka. Maana aliye juu ni mkuu kuliko wote. Yeye ambaye ni Mungu Yesu huyu ni mkuu kuliko watu wote ninaona. Haleluya, ni Mungu. Kwa hiyo ninapocheza, sichezei mtu, sichezei kupendeza na wanadamu, sichezi kupendeza nani, sichezi kupendeza mchungaji, nampendeza aliyeniita, yule aliyeniita, yule aliyenitenga, yule aliyeniita, na akaniweka katika kanisa na mitume. Alijua nastahili kuringa mahali hapa. Wamama, mnajua kuringa, ringa ukiwa hapa, ringa ndani ya Yesu. Wazee, ringeni ndani ya Yesu, maana yeye ndio mtu pekee ambaye hako tofauti. Haleluya, eh. Haleluya. Nataka secretary nisomee Waebrania 10:35-36. Verse mbili. Siendi mbali, usiwe na wasiwasi. Weka wasiwasi. Weka wasiwasi kando kwanza. Tujue Mungu anataka nini ndani mwetu. Waebrania 10 6 mstari mbili tu.
Neno la Mungu linasema, basi msiutupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu. Maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Na Kristo abariki andiko.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usitupe ujasiri wako. Haleluya. Usitupe ujasiri wako. Watu wangapi wametupa huo ujasiri wao? Wakati Mungu anakuokoa, anaweka kitu ndani mwako. Hawezi kuokoa mtu na akamwacha bure. Anakuokoa na kuweka kitu ndani mwako. Pale ndani ya kanisa ukijua, ukisema mimi si kiongozi, mimi sihusiki na mambo mengi, yangu ni kuingia tu kanisani, nisikie neno na kutoka polepole. Sitaki mambo mengi, sitaki fitina. Wamama ndio wanasema mimi sitaki fitina. Tukishamaliza kanisa, mimi nachukua mwendo naanza kwenda kwangu. Sitaki maneno mengi. Nataka nikuambie hii maneno mengi unataka kuwe ya nani? Ni yako tu. Bwana Yesu asifiwe. Usitupe ujasiri wako. Kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako. Na Mungu hakuweka ndani mwako hiyo kitu ukae tu. Aliweka ndani hiyo kitu ukaweze kutendea kazi katika maisha ya kiroho. Ameweka ndani. Maybe utajua, lakini jua kuna kitu Mungu ameweka ndani mwako. Kuna Mungu ameweka ndani mwako keyboardist. Ameweka ndani mwako kucheza hii keyboard. Na wakati ameweka ndani mwako ucheze hii keyboard, cheza ni kama hutacheza siku nyingine. Unapofika mahali hapa, cheza ni kama hutacheza siku nyingine. I'm sorry to say that. Keyboardist wengi wakati wanacheza na kila mmoja, unajua keyboard nyingine huwa inaingia Jumapili, hata mnakuja tu, yeye hakuna hata hajasema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kusema ya kwamba kazi hatufanyii mwanadamu, kazi hatufanyii pasta, kazi hatufanyii watu, kazi tunafanyia Mungu aliyetuita. Usitupe ujasiri wako. Bwana Yesu asifiwe. Kazi hii tunaitwa, siwezi sema hata mimi ni mama district. Sasa kwa hivyo jambo hata ukikuta kanisa langu la nyumbani, wewe utajua mimi ni mama district. Nawaambianga mimi ni mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama Mungu ameweka kitu ndani mwako, tumia hiyo kitu. Anaweka uimbaji. Nimeona praise and worship hapa. Hiyo timu itafika. Haitoshi. Watu wako hapa. Waingie katika praise. Wamtukuze Mungu. Wamuinue Mungu. Waambie Mungu. By the way, najua uimbaji ni kipawa cha ajabu. Uimbaji ni kipawa cha ajabu. Maana hicho kitaisha mpaka hata tukienda mbinguni. Waimbaji wataendelea kuimba na sisi tunafuata. Wataendelea kuimba. Na sasa vipawa hingine itabaki, lakini cha uimbaji tutaendelea kuimba kama wakina Miriam. Tutaendelea hii keyboard utatembeanga tu ukicheza tukienda mbinguni. Utaendelea naye. Maana huu muziki tutahitaji ndio tukaweza kucheza vizuri tukiimbia Mungu na Mungu anainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba utakayeniinua nitakainua mwana wa Adamu atavuta wengi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Tumefungia watu wa Mungu huko nje, maana hatujamuinua jinsi inatakana. Na sisemi na muhimu naimba vizuri sana, vizuri sana, lakini nasema ya kwamba hii praise team haijatosha. Unangoja nini kujoin? Unangoja nini mama? Unangoja nini mzee?
Kushuhudia kwamba mtoto wake ameenda kanisa university, mtoto wake amefanya nini. Nataka niseme ya kwamba hawa ni watoto tunaombea na tujui Mungu anaweka mizizi zao wapi. Mama wewe, tunataka uimbe kwa praise hapa, ndio nataka uimbe hapa. Hawa wakiokoa watucheni tu, lakini tujue ni watu wa kuenda kujitafutie, sio wa kukaa hapa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hey, na wewe ukiimba vizuri, wacha kusema ya kwamba kama sio mimi, kanisa ilikuwaje? Unajua kuna kasumba ingine tena kwa uimbaji. Wakati sikukuwa ilikuwaje? Unatembelea mtu unamwambia sikukuwa ilikuwaje? Ile sikukuwa praise ilikuwaje? Nataka nikuambie na wewe, pasipo wewe praise itaendelea. Na Yesu atainuliwa, Yesu atasifiwa, Yesu atainuliwa, maana yeye haimstahili. Haleluya. Yeye anajua tu watoto wangu wanaimba. Ingia kwa praise. Hata kama utaimba vibaya vibaya, Mungu atakusaidia. Wakati mwingine utaimba vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sifa zikiwa ndani ya nyumba ya Baba, hapo ndo Yesu anawachilia mafuta yake. Hapo ndo Mungu anawachilia baraka zake. Watoto wetu wanapona, watoto wetu wanasoma, watoto wetu wanaendelea, watoto wetu wanainuliwa. Maana tumeinua Yesu na Yesu anavuta wengi na anatenda kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, usitupe ujasiri wako. Usitupe ujasiri wako. Hata ule wakati ulikuwa kwa kanisa, mliona pasta hata hakusemako jambo vile nilifanya kitu fulani, ulifanyia Mungu mpendwa. Ulifanyia Mungu. Pasta kusifu, akose kusifu. Pasta aseme, akose kusema. Yesu anakuona, Yesu anakuhudumia, Yesu anakuona. Ala, hatufanyi kwa ajili ya mwanadamu, tunafanya kwa ajili ya Kristo. Hapo ulikuwa unatoa. Ulikuwa unatoa ndani ya nyumba ya Baba vizuri sana. Unatithe vizuri sana. Unafika mahali unaona, hey, siwezi. Nimekuwa nikitoa 1,000. Hii siwezi. Na unajua ikujali bure. Kuna mwingine, shetani unajua ni mwovu, ni mdanganyifu. Anakujia kwa rafiki yako. Anasema ya kwamba niliona pesa yako. Haleluya. Hey, niliona maisha yako. Siku hizi uko na pesa sana. Siku hizi unatoa sana. Wapendwa, nataka niwaambie kwamba kutoa ni lazima. Nyumbani ya Baba kutoa ni lazima. Lazima tutoe. Ndiposa tukaweze kubarikiwa. Usitupe ujasiri wako. Usitupe ujasiri wako. Maana huyu ni shetani anataka kukumaliza, anataka kuharibu maisha yako. Nataka kushukuru Mungu ni kwa sababu kwa miaka 5 ukiangalia Biblia maisha yangu haina mahali imekosa, kwa sababu mimi nilikuwa mgonjwa na sio mchungaji ananilipia. Sisi tulizoeana, kila mtu atafuta baraka zake na kila mtu katika kutafuta. Nimelala, lakini nimependa ukikuja kuniona umesema mama, nimekuachia 50. Nasema asante, maana fungu la kumi nimepata. Sifikirie mambo ya kukula na kukunywa, na uweka sikilifika. Naambia baba, hii pesa yangu naipelekea, ikiwa ni shilingi 2,000, ikiwa ni shilingi 3,000, ikiwa ni shilingi 4,000, maana najua hiyo sasa ndio shamba Mungu ameniachilia. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna siku nilikosa kutoa, nilitoa. Wapendwa, mtu anakuja tu kuambia siku hizi wewe halafu wewe unatupa ujasiri wako, unasema amesema, ameona, na ujui anataka kukumaliza, anakumaliza kiroho, anakumaliza kimwili. Usitupe ujasiri wako, maana aliyekuita ni mkuu kuliko watu wote unafikiria. Haleluya, haleluya. Mama Director, kazi ya udirector ni nzuri, ni nzuri sana. Na ukitaka nyumba yako ibarikiwe.
Lakini akiingia kanisani lazima nitii. Najua ni mtu tofauti, sio kama mimi. Sasa nakwambia kwamba tii mtu wa Mungu, respect him. Ukitaka baraka, na hii jambo ilifanya maboma nyingi za PAG zikaharibika, maana hawakuheshimu watu wa Mungu. Ukisikia watu wakiongea juu ya mtu wa Mungu, paka kuona pana weka hapo sikio lako, maana watafanya utupe ujasiri wako, watafanya utupe ujasiri wako. Maana walipoitwa sisi hatukukuwa huko. Hakuna makosa sio yetu. Kuna mtu anashughulika na yeye, kuna mtu anashughulika na yeye. Sisi hatuwezi kushughulika na yeye, tunamuona kama mtumishi wa Mungu. Na kama kuna jambo, mama director, kuna intercessors hapa nimesikia, enda katika kikundi, shikaneni mikono, ombeeni mchungaji, Mungu amuinue, Mungu amujalie, Mungu kama kuna kasoro amrekebishe, lakini sio wewe. Unajua kuna kasumba ingine ya PAG. Ina watu wanasema hapa ni kwetu. Lazima pasta, ukitaka ukae hapa usikie sauti yangu, unisikize, nikueleze vile tunakaanga. Wewe eleza kwa kwako, mambo ya nyumba ya Mungu wachana. Haleluya! Nyumba ya Mungu wachana. Yeye mwenyewe anajua, yeye mwenyewe anamulika, yeye mwenyewe anaangalia, na kazi ya Mungu haitaharibika kwa sababu ya mwanadamu. Yeye mwenyewe ako, yeye mwenyewe ako in control. Wachana kujisumbua, hiyo isikusumbue, hiyo si yako. Haleluya! Usitupe ujasiri wako, usitupe, maana hiyo tu ndio itafanya ukapate taji ya uzima wa milele. Hiyo tu yenye Mungu aliweka ndani ya moyo wako, yenye Mungu aliweka. Haleluya! Yenye Mungu aliweka ndani mwako ni hiyo. Kama ameweka wewe kuchochea, kutoa, simama, chukua hiyo nafasi. Katika kila kanisa letu natakana iwe na majemadari, watu ambao wanakaa wakifikiria nyumba ya Baba, wanaendelea kuwainua pasta katika maono, wanamwambia pasta, nina maono haya, unaonaje? Nina maono haya, unaonaje? Lakini si kutoka tu kwa kufanya kwa sababu wewe ni wewe. Ni mtu wa Mungu ambaye utamwendea nimwambie nina maono haya, unaonaje? Maono haya ayachukue, na akiichukua kanisa la Bwana liinuliwe. Baraka ni zako, usifikirie ni za mchungaji, ni zako. Watu wataanza kusema na huyu alienda wapi? Unajua siku hizi dunia imechanganyikiwa. Kwa hiyo mtu akikuinua tu mzee vile ulivyo, akuinua tu, watu wanaanza kusema alienda devil worship. Huyu mambo yake mchunguze, huyu mambo yake. Lakini nani devil gani anaweza kushinda Kristo? Ni nani anaweza kushinda Kristo? Mimi nawaambia, Biblia inatuambia fedha na mali zote ni za Mungu. Kwa hiyo shetani hana pesa. Kama ameiba Maana umeonyesha kwamba hakika wewe uko pamoja nami. Haleluya. Wamama, unajua wamama ndio tunakuwa na rahisi rahisi. Wazee wanaanza maneno. Wazee hawana maneno. Hao hawana maneno. Hata ukiona mzee ameingia kwa maneno, mama amemuingiza ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wazee hawakuwangi na maneno, hawakuwangi kwa vikundi, hawakuwangi kwa makamati. Lakini sasa wamama ndio sisi tunakuwa na maneno. Chama moja umechukua, unasema ya kwamba hii nayo ni nayo. Hakikisha mume wako ako ndani ya nyumba ya baba, maana kuna jawabu kubwa mbele yenu. Haitapatikana kama wewe, kama mko pamoja. Unajua Biblia inasema ya kwamba mahali watu wako pamoja kwa umoja, hapo ndiyo anawachilia mafuta yake, watu wanabarikiwa. Haleluya. Ninasema hivi ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna mama ambaye aliokoka, akaokoka, tulimhubiria tukiwa na mchungaji, akaokoka, akakuja kanisani, akakuwa mtenda kazi mzuri sana, akawa anaheshimu nyumba ya baba, anatenda vizuri, na mume wake alikuwa mlevi, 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 lakini Mungu akamuita, akaingia kanisani. Wakati aliingia kanisani, mama hakuonekana tena. Haleluya. Mama hakuonekana tena, hataki mume wake akae ndani ya nyumba ya baba. Ni sababu nyingine yeye mwenyewe ndiye anajua, tujui. Sasa nataka kusema ya kwamba wamama katika jina la Yesu, na wasihi ya kwamba lazima tuhakikishe waume zetu kama wataingia nyumba ya baba wakaweze kuingia, watoto wetu kama wataingia katika nyumba ya baba wakaweze kuingia, tuhakikishe wanaingia, maana sisi ni jamii moja, jamii moja iombe kwa umoja, na Mungu atajifunua. Munaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe. Munaenda mbali, maana Yesu achunguzi huku nje, anachunguza ndani mwako. Hachunguzi nje. Wacha watu wakulaumu, lakini hadi Mungu anachunguza ndani mwako. Anataka kujua ndani mwako kuna nini. Lazima tusitupe ujasiri wetu. Huyo ujasiri ndio itafanya tukaweze kupata taji ya uzima wa milele. Na hakuna siku utaaibika, my friend. Hakuna siku utaaibika ukiwa ndani ya Yesu. Watu watasema wewe kwisha. Watu watasema sasa wewe huwezekani. Lakini Kristo anasema nini? Anasema ni mapenzi yake watu wake wainuliwe wabarikiwe. Haleluya. Wapendwa katika Kristo, nataka niwaambie kwamba hatuhudumii Mungu ambaye tunabahatisha. Kama unabahatisha Mungu wako, ujue kwamba kuna kasoro mahali. Lakini kama unajua unamtumikia Mungu aliye hai, Mungu aliyenitoa katika vitanda. Hey, nilikuwa ICU baada ya operation. Nilikuwa ICU 3 days. Nimelala. Sasa melia yote imekwisha. 3 days nikiwa katika hiyo chumba, lakini Mungu alinitoa ndani. Kwa nini nisimsifu? Kwa nini nisimtukuze? Kwa nini nisimtolee?